Haya tayari.
Mm, okay.
Unajua usiku wa kuamkia leo haukuwa mzuri kabisa. Tatizo lako unalala sana mpaka unashindwa kujua kilichojiri juu ya usingizi wako.
Unajua nyie mnawaza vitu vingi sana, ndio maana usiku vinajirudia. Mi naomba msinihusishe kabisa katika mambo yenu.
Banji, hebu kuwa mwelewa, nielewe mimi mke wako. Hii nyumba sio nzuri baba yangu. Emi hajalala kabisa.
Ila ndo umeliacha. Naomba niamshie mimi, nahitaji kuondoka naye. Na pia jana usiku hajalala kabisa, na nilikuwa namsikia usiku anapiga makelele. Nikajua kabisa kwamba atakuwa online TikTok, kwa maana yake ni chizi mitandao.
Mm. Lisemwalo lipo na kama halipo lipo njiani linakuja. Ngoja nikakuamshie shemeji yako. Emi. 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 We Emi.
Hivyo najua akili yangu bado haijarudi mahali pake.
Hmm.
Nimeona kitu cha ajabu sana usiku, na hata sielewi nimefikaje pale uliponikuta nimelala. Yaani nyumba imenichosha dada.
Hii ndio nyimbo ya hii nyumba. Najitahidi sana kumwimbia shemeji yako, lakini hatimaye yanapitia sikio la kushoto, yanatokea sikio la kulia, hayakai kabisa.
Inawezekana hivi vitu yeye havioni, ndio maana haamini.
Hebu niambie, uliona kitu gani?
Damboni ni mtu, lakini huyo mtu haeleweki kabisa.
Mtu? Aha, sasa naanza kupata picha.
Kwani huyo mtu unamfahamu?
Ah, achana na hizo habari Emi. Hebu jiandae, shemeji yako nataka mtoke wote. Alafu swala hilo la kumwona huyo mtu naomba ukae kimya, usimwambie mtu yoyote, sijui unanielewa? Ameshaondoka, unaweza ukaja sasa hivi, fanya haraka. Kiukweli leo umenifurahisha sana, yaani umenifikisha sehemu husika. Lakini Banji, sisitaki chochote.
Huu mchezo utaacha lini? Kwani tusifanyie sehemu nyingine mpaka hapa kwako? Utaniponza.
Kwa umejisaulisha. Haturuhusiwi kufanya mapenzi nje ya hichi chumba, tutaharibu mambo
Najua hili jambo mpaka lini sasa?
mpaka masharti yatakapokuwa yameisha.
Nikuulize kitu. Wewe uogopi mboni?
Unazingua Emi. Hivi unanichukuliaje wewe? Nimekupeleka pale kwa sababu ya kazi moja tu, lakini unipe mrejesho wowote ule.
Kazi naifanya, ila vikwazo ni vingi Boni, na kama utakuwa nifanya kwa kukurupuka, nitaharibu kila kitu.
Naona unajisahau kabisa yani. Au hata nikuharibie? Mimi sishindi kwenda pale kuweka kila kitu bayana.
Uogopi kufa?
Kwenye upande wa pesa sinaga nidhamu ya uoga. Nipo tayari kufanya chochote ili mambo yangu yaende sawa. Tena nipo makini. Naomba uvae uondoke.
Hivi umesahau kama mimi ni kuti na ndio umenikalia? Sasa wewe nengeneka, unikate. Uone kama tutaanguka wote.
Bale, sikia. Basi tufanye haraka, tusije tukakosa kila kitu.
Boni. Rejea misemo ya wahenga wanasema, haraka haraka haina baraka.
Na hao hao wakajikosoa, wakasema chelewa chelewa utakuta mwana sio wako. Leo nina hamu sana na wewe. Ila
Dada na shemeji wanalala mapema sana. Njoo saa 5 usiku nitakupenyeza. Uje tufanye yetu mpenzi wangu.
Jamani.
Leo mama kukomaa na kanga. Maana nimekuacha nayo.
Momba alikuja na kashafanya yake tuondoka. Tumepishana kidogo tu.
We, usiniambie. Kwa hiyo hapo ulipokuwa umekuwa mwepesi.
Ni mwepesi. Kiukweli mdogo wangu nimeenjoy sana.
Hivi hili jambo tutaacha lini? Tunatengeneza bomu baya sana.
Wewe tena. Hebu nenda kapike. Unajua nini sasa? Nenda kapike. Eh? Tunatengeneza bomu kubwa sana.
Ah, shemeji. Sasa ndo nani kutulisha mikate usiku?
Sasa usiku nataka kula ugali, nataka nikafanya kazi gani shemeji? Uzuri wa usiku ni kula chakula kilaini kwa sababu unapumzika, chakula kinapata kujimeng'enya tumboni.
Sio kwa mikate. Si ungetununulia hata chipsi.
Basi sawa. Leo kula mkate, kesho nitakununulia chakula unachokitaka. Si ndio mke wangu?
Unaniahidi?
Yeah, nakuahidi.
Sawa.
Mimi hayo yanihusu, mnajuana na shemeji yako.
Okay. Na leo fungua getini nitalala nayo mimi. Sababu sitaki kabisa shemeji yangu atolewe nje. Na pia nitalala jikoni ili nimuone huyo anakuja kula chakula usiku ni nani.
Leo nimefurahi sana mume wangu. Leo umeongea jambo zuri sana. Na imani atajulikana tu.
Lakini shemeji, kwani kuna ulazima gani wa wewe kulala na funguo? Si mzazi hapo hapo mlangoni? Au mnipe nikae nazo mimi?
Wewe ulivyokuwa muoga. Moto shemeji yako akazitunze.
Ah, na nyie. Kwani lazima shemeji akae na hizo funguo?
Emi, mbona umelikomalia hilo swala la funguo? Kwema?
Ah, basi bwana. Tuendeleeni kula. Baki na funguo zenu.
Emi,
Halo Boni,
mimi nipo nje hapa. Naomba nifungulie mlango.
Mambo yameharibika. Shemeji amelala na funguo. Nenda tu mpenzi, tuonane kesho. Pole Lazizi wangu, nakupenda.
Emi. Eh? Mimi nimeshaambia watu wafunge mlango lakini mbona nifanya mimi hivyo?